Sasa kuna Zainab Athaqafia, huyu ni mwanamke sahaba, mraati Abdullah bin Mas'ud, alikuwa ni mke wa Abdullah bin Mas'ud, sahaba mkubwa sana wa Mtume radhiyallahu anhu wa anha. Qalat, huyu bibi asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alisema, tasaddaqna ya ma'shara nisa, enyi wanawake toweni sadaka, walau min hulikunna, japo ikiwa huna cha kutoa katika vyombo vyako vya dhahabu, katika vyombo vyako vya thamani, katika toa sadaka, toa. Mpaka imepita hukumu kwamba dhahabu ikikaa ya mwanamke hata kama ya kujipamba, lakini ikiwa ni kiwango fulani, kila mwaka lazima itolewe zaka. Qalat, msikize wa mwanamke sasa. Qalat, huyu bibi asema, farajatu ila Abdullah bin Mas'ud, nikarudi kwa mume wangu Abdullah bin Mas'ud. Faqultu lahu, nikamwambia, innaka rajulun khafifu dhati lyad, wewe ni mtu umenioa, lakini ni mtu umepatikana na kisirani ya kuwa huna mali, hali yako ya kipesa ni dhaifu kidogo. Wa inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani mfikie, kad amarana bisadaqati, ametuamrisha kutoa sadaka. Fa enuka wende kwa mtume. Nani huyu asema? Mwanamke amwambie mumewe, faatihi, enuka ukamwende kwa mtume, fasalhu, umuulize mtume, fa in kana dhalika yujzi anni, ikiwa yafaa mimi kukupa wewe mume wangu sadaka, yani zaka, nitowe. Wa illa saraftuha ila ghairikum, ikiwa siwezi kukupa kumpa mume wangu, basi mimi nina mali na naweza kutoa zaka, nenda kwa mtume. Kama mtume atakubali, mimi nikupe wewe, well and good. Ikiwa haiwezekani, basi nitatoa kwa watu wengine. Faqala Abdullah bin Mas'ud akamwambia mkewe, akamjibu, bali itihi anti, nenda wewe. Ikiwa ni wewe ndiye mtoaji, ndiye mwenye mali, suala hili nenda mwenyewe kamuulize mtume, nisende mimi nikaonekana na kushawishi wewe unisaidia mimi. Tenda vizuri. Fantalaqtu, mwanamke asema nikaondoka. Fa idha mra'atun min al-ansari bibabi rasulillah, mimi nimekwenda kwa mtume nikakuta na kuna mwanamke amefika mlangoni kwa mtume. Hajati hajatuha, yaliyonipeleka mimi ndiyo yaliyompeleka yeye, na yeye pia ana mali ataka kumsaidia kama aweza kumpa zaka mumewe. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qad ulqiyat alayhi almahaba, na mtume alikuwa amepewa personality nyingine, ukenda wababaika kumwambia jambo lolote. Mwanamke amfika, lakini aona haya kwa ufupi kumuuliza mtume moja kwa moja. Fakharaja alaina Bilal, Bilali akatoka ndani, akaja ndani kutoka chumba, kutoka alipokuwa mtume. Fakulna lahu, tukamwambia Bilali sote sasa, mimi na yule mwanamke mwenzangu, i'ti Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nenda kwa mtume huko ndani, fa akhbirhu, umwambie mtume, anna mraataini bilbab, kuna wanawake wawili wako mlangoni, tasalanika, wanakuuliza wewe mtume, atujziu sadaqatu anhuma ala azwajihima, waweza kutoa zaka kuwapa waume zao, wa ala aitamin fi hujurihima, au kuwapa mayatima wale uwale yao. Mara nyingine una yatima nyumbani, mara nyingine una mayatima nyumbani, una mwenzako ana mayatima, una zaka, naweza kuwapa hawa mayatima ambao mimi nawapa chakula? Je, naweza kutoa zaka yangu mimi wale wanawake kama wanawake wakawapa waume zao? Wala tukhbiruhu man nahnu, usimwambie mtume sisi nkina nani. Fadakhala Bilalun ala rasulillah, Bilali akaingia ndani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu, akamuuliza mtume.
Faqala lahu Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man huma, ni wanawake gani hawa ambao wako mlangoni? Qala mra'atun min al-ansar wa Zainab, ni mwanamke mmoja katika Ansari Waislamu wa Madina na Zainab. Mtume akauliza, ayu zayanib hiya, ni Zainabu yupi huyo? Ndiyo, Zainabu ni wengi Bilal, ni Zainabu gani huyo ambaye yuko mlangoni? Qala mra'atu Abdullah, akamwambia ni mke wa Abdullah bin Mas'ud. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia hawa wanawake, lahuma ajran, hawa wanatapata thawabu mbili, ajrul qaraba wa ajru sadaqa, kumsaidia mume wako kwa sadaka, kwa nguvu, kwa mashauri, wapata thawabu mbili. Thawabu za kwanza ni kule watoa sadaka kwa aliye karibu wako. Inna sadaqata ala dhi qarabatin tadhufu ajruha marratayn, sadaka ukimpa jamaa yako wapata thawabu mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo ukimpa mume wako usikae tu kama mke, waweza kuwa wewe ndiye mwenye neema ya akili, waweza kuwa wewe ndiye mwenye neema ya vyombo. Wasikia wanawake wacheza itega, itega ya not itega, kibengi yaitwaje ile kucheza kibengi? Chama, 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 chama. Msikie mwanamke acheza chama, chama chake chote pesa za mumewe alizoibaiba akicheza chama. Kule kwatakiwa 20 kwa siku akapeleka kule 100 kwa siku. Hana kazi, yuko nyumbani, anzipata wapi? Kanyonyora hapa, kanyonyora hapa, akipewa za nyama akakata, akipewa za kuni, akipewa za makaa. Ujanja ujanja wake, Mungu akubariki. Lakini siku ya kupokea chama, siku ukiitwa ile ya kupokea, ukamwambia nileteni Jumatatu. Jumapili pesa zilikuwa ziko tayari, msilete Jumapili. Wasikia hadithi ya Mtume hii na nyinyi mwendako. Ukamwambia msinipe Jumapili, litakuweko hili na halishi shida hili. Senti ulizowekea chama nzake, lakini leo siku ya kupata limekuwa halishi shida. Uletewe Jumatatu, upokee peke yako, usarifu peke yako, na hata awe siku ile senti za chakula hakuweka, hakupata kuziweka asubuhi, utamgoja. Leo tutapikana. No, leo mambo hayakuwa ni. Huwezi toa pesa zako za chama. Wengine mtolea macho. Labda nikakukopeshe. Labda nikopeshe. Leo sitaki kujua zatoka wapi. Mimi labda nikakukopeshe ni hivi, ukatoka kupiga round ukaniambia haya 200 hizi laki. Kwa hivi kwa uchache haya ndiyo tulioweza kusema kwa leo. Watoto wa kike watakiwa wawe smart kujenga majumba yao na kujenga nafsi zao. Kila namna unavyokaa, fikiria kwamba wewe ni mtu na waweza kufanya mambo. Kwa hivi inshallah hili kwa leo tumefikia hapa.